Never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, if you believe, you can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe.
Bwana asifiwe. Si mtajua leo ni Teens Day. Ni lazima kuwe na mabadiliko, ikuwe kuna mabadiliko ya wazee na wamama na teens, kwa sababu wako na nguvu, ni vizuri tuwaachilie vile wanataka kufanya. Kwa hivyo nataka tuombee mnenaji halafu aendelee. Baba, katika jina la Yesu, mara tena tuko hapa mbele zako Bwana, tukilitukuza jina lako, tukilinua jina lako Bwana. Asante kwa neno ambalo Bwana umeandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana. Pokea utukufu na sifa Bwana. Anapolileta mtumie kama chombo Mungu wetu, kwa sababu wewe unastahili Bwana. Kuna saka ambayo imetolewa Bwana na fungu la 10 tunasibariki mikononi mwako, ya kwamba Mungu wetu ambao wametoa utawaneemesha, na ambao siku ya leo hawakuwa nayo utawapa siku hiyo ingine wakatoa Bwana. Uhimidiwe, uinuliwe Bwana. Mambo yote ni mikononi mwako Bwana. Tumenyamaza kimya, unene na mioyo yetu katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Karibu.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Hellen Wanjiku na nimeokoka na bado nilibatizwa. Praise God. Tunamshukuru Mungu kwa kutupea hii nafasi. Unajua kuna kanisa zingine hawawezi pata nafasi kaa hii, so unapata hawawezi kuwa courageous. But I'm thankful kwa kuwa mimi this is the first time nikikuwa sana hubiri. Praise God. So makosa yenye nitakuwa nikifanya muweze kunisamehe, but next time najua it will be perfect. Praise God. Praise God. Yeah, hiyo saa ndio kanisa ya Canaan. Praise God. Siku moja mimi nilikaa hivi nikajiuliza, kwa nini Bible inakuwa imesema watu wenye wata inherit the kingdom of God watafanana kama watoto? Kaa hivi yani mtoto wetu huyo mwenye ni brother yangu akakuja. Sasa nikaona vile tunakachapa bado kanakuja kanatuongelesha. But wao sasa mtu mwenye ni mkubwa akichapwa na mzazi anakaa masaa mingi kabla aongeleshe mzazi. Praise God. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanisumbua, nikiona hata senye umemtusi bado atakuja tu na bado atakuongelesha vizuri na hata kurudishia vibaya. Praise God. Unakuta mtu kaa teenager unakuja unamtusi anakurudishia design nyingine yenye hata huwezi jaribu kuangalia. Praise God. But ni vile Mungu ameweza kutusaidia ama vile ataweza kutusaidia ndio tukaweza kuona ufalme wa mbinguni. Praise God. So topic ya today itakuwa commitment to the work of God and the payment. Inamaanisha kujitolea kwa kazi ya Mungu na mshahara ambao utaweza kupata. Kazi ya Mungu ni mingi, but inasemekananga wafanyikazi ndio wadogo. Unaweza kuja kukaa kanisa kaa hii, but hadi vile tunakuja kaa teens kukuja kuosha church, huwa nashukuru sana Mama Sharon kwa kuwa anakuwa na sisi. Praise God. Tunafaa hadi kumpigia makofi, mpigeni makofi. Mama Sharon anakujanga anaacha biashara yake na bado tu watoto wake wanakuja, anakuja tunakaa na yeye, tunaosha na yeye church. Hadi yeye ndio huwa anatuelekeza vile tutadance. Sijui kama si yeye tungekuwa tunajipanga aje. Praise God. Mnafaa tena kumpigia tena. Yeah, that's good. Na tena kwa pastor kwa kutupea nafasi na teacher wetu kutuongoza na kukua na sisi, hata mpigeni makofi. That's nice.
Tusome in the book of Nehemiah chapter 6. Mwenye yako na Biblia ya Kiswahili ajitayarishe kutusomea. Kama umepata unasema amen. Kuna mwenye amepata? Ama nisome kwanza na Kizungu before mpate ya Kiswahili. Sanballat, Tobiah, Geshem, and the rest of the enemies heard that we had finished building the walls and that there were no gaps left in it. Although we still had not set up the gates in the gateways. So Sanballat and Geshem sent me a message suggesting that I meet with them in one of the villages in the plains of Ono. This was a trick of theirs to try to harm me. I sent messengers to say to them, I am doing important work and can't go down there. I am not going to let the work stop just to go and see you. They sent me the same message 4 times, and each time I sent them the same reply. Then Sanballat sent one of his enemies to me, one of his servants to me with a fifth message. This one is in the form of an unsealed letter. It read, Geshem sent me that a rumor is going round among the neighboring people that you and the Jewish people intend to revolt, and that this is why you are rebuilding the wall. She also says you plan to make yourself a king and that you have arranged for some people to proclaim in Jerusalem that you are the king of Judah. His Majesty is certain to hear about this, so I suggest that you and I meet to talk the situation over. I sent a reply to him, nothing of what you are saying is true. You have made it all up yourself. They were trying to frighten us into stopping work. I prayed, but now God make me strong. But this time I went to visit Shemaiah, the son of Delaiah and grandson of Mehetabel, who was unable to leave his house. She said to me, you and I must go and hide in the holy place of the temple and lock the doors because they are coming to kill you. Any night now, they will come to kill you. Praise God. Because of time, hatuwezi weza kusoma hii yote, but maybe a summary. Hapa hivi ni penye Nehemia alikuwa anakuja yani ni kama kuwekewa mtego na kina Tobia na Sanballat na Geshem. Hao watu ni wenye ni kama walikuwa maadui wake, wako wanataka aweze kutengeneza temple. So huyu Nehemia alikuwa yani hawa enemies wake wakakuja wakaplan vile wataweza kumfanya ndio hiyo kazi siweze kuendelea, but ni kama ilikuwa imebakia kidogo, ni kama tu kujenga gate ndio ilikuwa imebaki. Kwa juu wako wanataka hii kazi ya Mungu iendelee, wakawatuma, walikuwa wanatuma messages wakisema ati, walikuwa wanasema suggesting that I meet with them in one of the village in plan of Ono. This was a trick of theirs to try to harm me. Walikuwa wanamtumia barua wakimwambia ati akuje sasa tuseme mahali hivi vile wataweza kukutana nao, na kwa hiyo juu ilikuwa plan, walikuwa wanataka akikuja huko waweze kumuua. Juu yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kuweza kuendelesha hiyo kazi. So yeye alikuwa anatuma reply akisema ati I am doing important work and can't go down there. I am not going to let the work stop just to go and see you. Kwa nasema niko na kazi ya maana nafanya na siwezi acha kuifanya ndio nikuje niwaone. Praise God. Hapo tukiangalia tuweza tuangalianishe na kaa sisi. Kazi yenye unafanya kaa ni ya Mungu, unafaa kuwa unajitolea. Yaani unaliweka kila kitu yenye yani uko nayo kwa hiyo kazi. Si ati vile sasa umekuja church Ushapigiwa simu unasema we, acha tu niende nikaone madhe yangu ako huku, ameshakuja kunitembelea, unatoka tu mbio ukiwa umeenda kumuona. Praise God. Lakini kazi ya Mungu inafaa kuwa unajitolea wewe kabisa, unajua mimi huku ndio naosha na siwezi kosa kuosha ama itendeke nini. Praise God. Na hiyo bado kuna malipo. So huyu alisimama akasema siwezi kosa kuendelea kufanya hii kazi ndio nikuje niwaone. Tena hao watu vile wakatuma hiyo message mara nne, na yeye alikuwa anarudisha tu the same answer. Sasa wakaona ni kama amekataa, wakatuma Sanballat ambaye alikuja na message ya tano akasema ni kama alikuwa anamthreaten akisema ati kuna ruma yenye inazunguka, yani tuseme ni mushene inazunguka ikisema ati yeye anataka kujenga ndio akue mfalme wa hiyo huko kwenye alikuwa anajenga na anataka ku overtake the kingdom. Praise God. But yeye hapo akamwambia juu hatutaki ifikie mfalme, tunataka wewe ukuje tuongee hii maneno ishe. But tena alikataa. Hapo tena wakasema ati I sent a reply to him, nothing of what you are saying is true. You have made it all up yourself. They went trying to frighten us into stopping the work. I prayed, but now God make me strong. So huyu mwenye alikuwa anaitwa Shemi alikuwa rafiki ya Nehemia. Walikuwa wamemtumia watume Nehemia aweze kupotea aende ajifiche kwa temple. Kwa juu sasa alikuja akamwambia ati unajua watu wanataka kukuua, twende tukajifiche kwa temple. Lakini yeye Nehemia alimwambia siwezi potea niende nikajifiche kwa temple. Na bado hapo before aseme hivyo alikuwa ashaomba ndio Mungu ampe nguvu. Praise God. So alijua ni kama rafiki yake ni kama alikuwa ametumia nao hakuenda. Sasa hivyo ndivyo aliweza kuwadefeat kina Tobia na kina Sanballat ndio akaweza kufanya kazi ya Mungu. Praise God. So the thing that nasema, ukiwa unafanya kazi ya Mungu usifanye tu juu ya mwingine, usifanye, yani do it vile unaweza kwa uwezo wako. Praise God. Tusome kitabu kingine ya Job that 4:10 to 13. Some na Kiswahili. Job 34:10 to 13. Because of time, acha nisome. Listen to me, you men who understand. Will Almighty God do what is wrong? He rewards the people for what they do and treats them as they deserve. Almighty God does not do evil. He is never unjust to anyone. Did God get power? Did God get his power from someone else? Did someone put him in charge of the world? Hapa ni inaelezea malipo ambayo utaweza kupata wewe kwa kujitolea kufanya kazi ya Mungu and everything yenye utakuwa ukifanya. Na kwa hivi vile anasema ati Mungu analipa kwa vile unaweza, vile unafanya kazi ya Mungu, vile unajitolea. Huwezi ni kama tu vile tunaambiwa ati ukiwa shule huwezi kuwa unalala na unajua kesho ni mtihani afu unangojea upite. Praise God. Kuna wengine wanaenda wana class night afu wakikuja before that day ya exam wanakuja kuambia ati unajua mimi hata siwezi kusoma nikiwa home, sasa hata nikiwa shule tu ndakaa tu hivi nikitegea tu teacher akisoma mimi niko zangu. Wewe na yeye juu unajua hata huwezi weza kusomea home, teacher akiwa darasa wewe unaongea tu nao au na kukupigisha story nao saa zenye ameenda home Analala, anafanya kazi yake. Hiyo si ni kazi anafanya, na anangojea Mungu atamlipa nini akifanya exam the next day. Lakini wewe mwenye ulikuwa unashinda ukiwa darasa usikizi mwalimu na bado ukiwa home huwezi weza kusoma. So hapa kila kitu yenye unafanya, hadi nikiwa tunashindao siku ya KIE ikitokea, tunashindwa kwa nini hao wenye wanakuwa backbenchers saa zingine ndio wanakuja, unaona tu wamechipuka mara moja wamekuja kukaa hapa mbele mbele. But wengine unajua unaweza sema ni kuibia, wengine na huwezi jua. So we are hatujuangi, but mimi kenye naona ni vile Mungu analipisha kwa vile huwa anasoma usiku. Praise God. Wewe kwa vile kitu yenye tu unaweza kufanyia Mungu, wewe ifanye bila kuangalia mwingine. Kama unaweza kuosha church, kuja. Kama unaweza kupiga keyboard, wewe kuja uongee na mtu wa keyboard, maybe anaweza kupea tu siku unapiga keyboard. Lakini usiku unakaa hapo unaona ni kama ni kila mtu anajipenda, wewe hakuna vile wewe unaweza enda, huwezi onekana kama kitu. But God anasema everyone is welcomed in his place. Praise God. Kama teacher alikuwa anatuambia vile sisi tunakuwa tumepewa ruhusa, vile tunakuja hapa tunaongoza, hiyo ni kama unatutengeneza about our future. Kama kijana mwingine siku ya KIE, Prince alikuwa anatuambia alikuja na maviatu sikio ako juu sasa na viatu zesi za shule. Prince akamwambia hauwezi ingia darasa na hizo viatu. Na yeye akakataa akasema lazima niende nifanye mtihani. Sasa vile Rinsi alimnyang'anya hiyo kiatu, akasema siingii darasa bila kiatu. Na watu walikuwa washaanza exam. Sasa vile Rinsi alienda na hizo viatu, huyo kijana akaenda kwa hao masoja akaanza kuambia, unajua Rinsi hajui mimi ni nani? Unajua mimi naweza nunulia mamangu ploti. Nani mimi nimejaa tu content, unajua tu. Yaani alikuwa anawaambia akiwaongelesha hivyo, akasema mimi siwezi ingia bila hiyo kiatu. Unajua Prince akicheza na mimi. Sasa unajua huyo kijana hakuwa anajua maana ya na ni nini anaenda kufanya shule. So unajua alikuwa ni kama alikuwa anakuja show off. Hadi unashindwa mzee mwenye anaweza nunulia mama yake plot anafanya nini shule, na ndio tunatafuta. So ati anaweza nunua plot. Na wewe ukiwa huko unajua mnakaa kwa plot na jamaa hadi unashindwa nini anafanya hadi. Sasa Rinsi akakuja akamwambia hizi viatu sikupatii, enda uombe soja mmoja kiatu ingie nayo darasa. Sasa hizo ndio alifikiria, akaenda akaomba soja na akaenda nayo darasa. But unajua hadi before that day tutoke, hao watu wenye wanakuwa wameaminiwa, even the prefect. Hadi ulikuwa wapata wasichana wengine wamekuwa pregnant na alikuwa prefect, yeye ndiye alikuwa anakuja kutuongelesha. Praise God. So hadi kenye unafanya na yenye unafanyia, usiangalie huyu mwingine vile anafanya uanze tena kumchukia. Maybe you are the best, lakini unamwangalia huyu mwingine au jini anafanya home. Praise God. So everything that you do unaweza kujitolea na inatoka kwa moyo wako, na usiangalie. Unaona kwa vile mtu anasema ati hata huyo pastor, mimi unajua mimi namwangalia naona ni kama anatupeleka njia mbaya. Sawa, uko church na sisi wote kile tunatafuta ni kitu moja. Sisi wewe ukiwa mdogo hadi pastor akiwa tu hapo tunatafuta tu ufalme wa mbinguni. Yeye anaangaliwa, yani yeye ni wa kutuongoza vile tutaweza kufanya juu bila kiongozi hatuwezi. Unakumbuka in the hii story ya kina Moses vile alikuwa anaambiwa after wameshasema ati wanataka kiongozi ambaye wanamuona, kiongozi mwenye anawapeleka kupigana, lakini hawakumbuki vile Mungu aliwasaidia wakaweza kupigana na wa Ammonites huko wakiwa desert. Hawakumbuki vile Mungu alikuwa anawasaidia kupata chakula. Hao wenye walikuwa wanaona ni kufanana na ma Canaanites wenye huko kwenye walikuwa. Wanasahau ile njia yenye walikuwa wanatembea nayo na Mungu, wanaanza kuenda ile njia nyingine. Praise God. Na hiyo ndio wengi iliwasaidia wakaweza kukufa kabla wafike in the promised land. Wewe unatorokea kwenye baraka iko, unaenda kwenye umezoea sasa, wewe ushaanguka. Mwenye unasemanga ati ai mi English hata ingiage hata teacher akiwa darasa na tu nikaa kisiki iko hapo. Yaani wewe badala ujipee tu nguvu uweze kusoma na utapita kama vile wengine, vile mama ananiambianga anko alikuwa anaanguka, alikuwa anapata D, but the moment yenye alijielewa akaenda mbele za Mungu akaomba, That the moment zenye alitoka huko kwa D akaanza kupata ma A huko. Praise God. Na hiyo ilikuwa mwaka wa form 4. Ako yani alikuwa tu ashaisha hivyo hope. Ndio siku moja akaanza kujielewa, akaona kumbe watu wanaweza kuchipuka, wanatoka tu chini wakienda majuu. Akaenda akalia mbele ya Mungu na Mungu akamsikia. So the moment saa zenye utaweza kujijua, unaweza kufanya kitu, make that step na utaweza kufanya with your perfect, yani ujitolee kabisa. Na unajua malipo ya Mungu huwa analipa kwa vitendo yenye unafanya and the step that you are going to move. Praise God. Kwa vile time imeenda, wacha nitaweza nistopia hapo na Mungu awabariki.